Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wapumbavu hudharau. Kwa kama hivi tunavyomwabudu na kumcha, maana yake kuna watu wakipita barabara wanasema hawa wana kazi, si ndio? Hivi nani ana kazi muda? Hivi nani ana mpango muda? Haleluya. Unaweza kukuta watu wanaimba imba, hawa hawana kazi. Sikiliza, hamna. Hiyo ni sehemu ya chanzo cha kumcha Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu asifiwe. Mwanza kunaelewa? Njia ya pili ni mafundisho. Nataka niende haraka kidogo ili upate kitu. Kwa hata kama umekuja mara moja hivi upate kitu cha kujua kwamba maarifa yakoje. Mithali 12 mstari wa kwanza. Inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hupenda nini? Maarifa. Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Kila apendaye mafundisho hupenda nini? Wewe ukija kanisani, muda wa mafundisho hauelewi, muda wa kuimba unauelewa, muda wa kuombewa unauelewa, una matatizo. Una matatizo. Nimesema tena, una matatizo. Mahali ambapo unaweza kupata maarifa ni sehemu mbili tu, kwenye kumcha Bwana na mafundisho. Mafundisho kazi yake ni kuleta upambanuzi, ni kuleta uelewa, ni kuleta majibu dhidi ya vitu ambavyo vimeleta mkanganyiko au dhidi ya vitu ambavyo unapaswa kuvielewa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sehemu iletayo maarifa ndani ya mtu mmoja mmoja, ndani ya kanisa ni mafundisho. Na Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye jinsi ya kupata faida. Mungu anasema yeye ni Mungu akufundishaye jinsi ya kupata faida. Kama unataka kupata faida, kubali mafundisho. Sasa faida hutegemea unafanya kitu gani ili upate faida. Amen. Kuna kilimo kuna faida, kwenye mifugo kuna faida, kwenye biashara kuna faida, si ndio? Kuna kila kitu kuna nini? Kuna faida. Kwa hiyo mtu anayekwepa mafundisho ni mtu ambaye atakosa maarifa kabisa. Sasa tarajii tujifunze afu usinzie. Amen. Lazima uwe active. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu na asifiwe. Mwenzako uko tayari kujifunza? Alafu sikiliza, unajifunza hapa kanisani unapata maarifa. Unaweza kwenda kujifunza kwa daktari wa mifugo ili ujue kufuga kuku vizuri, nayo ni maarifa. Unaweza kwenda kujifunza kwa mtu wa kilimo ili ulime sawasawa, hayo ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mafundisho huleta nini? Na maarifa mara zote yakiwepo mahali, manake huyu mtu hawezi kupata hasara. Mweza kupulike kwa kilugha eti anasemaje? Nadhani nenda haraka haraka ili nimalize kabisa. Maarifa hugawanya vitu. Maarifa hugawanya vitu. Maarifa.
Kitabu cha Mithali 3:20. Mithali 3:20. Maarifa hugawanya. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yadondoza umande. Kwa maarifa yake vilindi vilifanyaje? Viligawanyika. Ukiwa na maarifa utapata mgawanyo ulio salama na sahihi. Halo, mwenzako una maarifa? Wanaouza sokoni fanya hivi. Ingewezekana hata nyanya mngehesabu. Umenisikia? Hata nyanya mngehesabu, muwe kama finance. Akinunua nyanya lazima azihesabu kwanza ziko ngapi. Sasa zinazooza lazima naye azihesabu, zimeoza 7. Sawa sawa jamani? Yaani ukifanya kitu bila mgawanyo hauwezi kujua wapi umefaulu, wapi umepata hasara. Si ndio jamani? Ili tupate hayo mambo lazima tuwe na nini? Maarifa. Sema kumuto kukae vizuri. Ikiwezekana hata mchele hesabu kuna kilo, utajua tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninachowafundisha ni kitu kikubwa. Unaweza kufa maskini kwa sababu umekosa maarifa. Sio kwamba fursa hazipo. Unakufa masikini kwa sababu umekosa maarifa. Fursa zipo, maarifa una. Nyie mna bahati sana. Wenzenu wajifunzaga tu mapepo yameshikilia, umekula hasara. Sasa mtu anauza nyanya, amenunua debe la nyanya shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Anakwenda kuuza kuna lita, hajui lita kuna debe la nyanya inatoka ngapi? Alafu yeye anakuja anatuambia, baba nimepata hasara. Ulihesabu lita ngapi zinatoka kuna nini? Kwenye debe la nyanya? Maarifa ugawanya vitu, ugawanya, huleta mgawanyo, huleta faida, huleta mwendelezo, si ndio? Unapokuwa na maarifa, maana yake kuendelea kwako ni jambo la nini? Sikiliza, watu wengine wana maarifa, Roho Mtakatifu hawana na wameendelea. Na wako mbali. Wewe huna maarifa, umejazwa Roho wa Bwana, unanena kwa lugha, ukianza kunena mpaka mtaa mzima lazima umeme. Tunashukuru Mungu. Lakini ngoja nikwambie, kunena kwa lugha, kufunga, kuomba bila maarifa, ni bure. Ni bure. Sema ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Mama hapa anafanya biashara zake, si ndio? Ametembelewa na wageni 7, ametoa mahindi 10. Ameshakata mtaji na faida. Alafu anakuja hapa atuongopea anapata faida. Si uongo? Sio uongo? Acha kutuongopea, haujui kugawanya. Amen. Haujui nini? Nyie mmesoma hesabu, si ndio? Kugawanya kunaenda sambamba na nini? Kuzidisha au mara kuzidisha 5 mara. Kwa nini faida iende pamoja na nini? Na kugawanya kuende sambamba na kuzidisha. Maanake kuna hesabu wenzetu walikaa wakafikiria, ili upate hizi za kugawanya lazima ufanyaje? Si ndio jamani? Alafu za kujumlisha unatoa. Watu wengi hawajui, wanajua kutoa tu, si ndio? Sikiliza nikwambie, katika maisha ukishindwa kufuata principle, ukishindwa kufuata kanuni, kila jambo unalolifanya lina kanuni, ukashindwa kufuata kanuni iliyoletayo maarifa, hakika yake utakufa maskini na utashindwa. Hata kama unielewi, jitahidi basi unielewe. Hata kama hutaki, jitahidi utake.
Kwa sababu ukweli haubadilikaji. Kanuni zina. Haleluya. Kwa hiyo watu lazima wapate mgawanyo. Nini? Hivi ingekuwa kama hii ndio nyumba yako hii, sio kanisa, ungeiacha hivi? Ungefanyaje? Ungegawa vyumba, eh? Maanake maarifa yangekuelekeza hapa weka store, hapa weka, maarifa yanakuelekeza, si ndio? Sasa unaweza kukuta mtu amejenga nyumba, nisaidie nilale tu, si ndio? Ukifika pale hata ujifunze kitu, si ni kweli? Nisaidie? Nyumba za nisaidie nilale, unajua? Hawanijui. Bwana Yesu apewe sifa. Nisaidie? Hazina ramani kwanza. Fundi angalia unavyoweza. Fundi angalia. Kwa hiyo kina Jaki muda mwingine wanaweza kuiba ramani za watu tu. Wanakuja kuweka pale na angalia mwanangu hapa. Usiweke hivyo, tofali zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maarifa ndiyo yanaleta nini? Mgawanyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya mnaelewa? Wanaopata hasara ni wengi kuliko wanaopata, na wengi wao na miongoni mwao walokole wamo. Si ni kweli sio kweli? Hapa anajifanya hapo unakuja kutushuhudia shuhudia. Shuhudia uone baraka. Oh, namshukuru Mungu, nilikuwa natembea nimekuta 1000 ya nani? Ya nani? Ya nani? Mrudishie. Amen. Nataka watu wapate maarifa yanayotosha, wapate mgawanyo, wapate hesabu, wapate mwelekeo, wapate mtembeo, ili Mungu awe na nguvu katika hayo ambayo umeyaelewa. Amen. Mwenzako upo? Mimi baadaye nitaombea mapepo, majini yataondoka, ila hili nalo jini lingine ndani ya kanisa. Yaani hilo jini, hili ndio jini kubwa la maarifa. Hili ndio jini. Yaani limekaa pale, yaani mlokole akitaka kutokea tu anapiga ndazi moja mzigo huu. Akienda katakata ile matunda anakata pande hilo. Wewe sikiliza, una upako, una Mungu, kata pande ndogo la parachichi na nini, parachichi nini ni mananasi, si ndio? Mwambie Mungu ndio naenda kazini hivyo. Mungu ni Mungu wa nini? Wa faida. Haya mama wenzangu, kumutu kukichezewa. Ndio maana washangaa sana kumutu kukichezewa, unatembea na bangili la upako. Kufanyaje? Yaani kumutu kufanyaje? Unatembea na chumvi ambayo kisayansi ni asidi. Manake unaenda kuua vilivyokuwepo. Unatembea na picha ya marehemu ukizani ndio mwenye upako. Hivi marehemu anakuwa na upako vipi? Haleluya. Haleluya. Mwanza kwa maarifa leo upate. Maarifa leo upate. Mwanza kwa wewe. Haya. Twende ili neno kidogo mtanisamee bure, lakini mtanisamee hivyo, lakini ni gumu. Na lenyewe limeandikwa. Kuna lililoandikwa na sisi tunalisoma. Sawa sawa jamani? Limefanya jamani? Limeandikwa. Kama limeandikwa na sisi hatuna budi hatuna budi kulisoma. Unajua kuna ulisi wa wajinga. Nimesemaje?
Urithi wa wajinga.
Unajua wajinga wanalisi upumbavu. Hawataki tena. Wanasema mtumishi anasema kitu gani? Nimesema hivi, ulisi upo. Kila mmoja na ulisi wake. Ulisi wa wajinga ni nini? Upumbavu. Ndivyo maneno yanavyosema ya Mungu. Lakini wenye hekima hulisi maarifa. Mwenzako Kwa hiyo usikubali kwenye maisha yako kwa kadiri yoyote, endelea kujielimisha. Inafanya? Hawataki, wanasema mtumishi hapana. Nimesema hivi, endelea kufanyaje? Hautaki kujielimisha? Hebu angalie mwenzako ataongea naye. Ongea naye tu. Mwambie mwenzako vipi maarifa? Utalima kwa msaada wa Mungu, lakini maarifa yatakupa faida. Utalima ila nini itakupa nini? Usichanganye ya mambo. Usichanganye. Yaani sisi walokole tuna matatizo. Mimi nakwambia ukweli. Tumeaseti tu kitu kimoja. Kila unapopata changamoto ni kwenye maombi. Si kweli? Mungu. Bwana Mungu, ninakuja. Kwani Mungu yeye alisemaje watu wangu wanaangamia kukosa maarifa? Kwani alikuwa hajui? Niwaambieni na ukweli. Yaani ukifikia hatua ya kufunga na kuomba, maana yake hilo jambo yaani kwa namna yoyote umejitahidi imeshindikana. Kwa namna? Ndio maana Yesu anasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga. Hivi ndo ni hatima nini? Sasa leo kanisa haijafikia kwenye hatima ya mwisho, si ni kweli? Mtu anafunga wiki. Yaani ninajua kabisa nikienda kulima pale Kinyungu, mimi nitapata viazi, nitapata mahindi, nitapata njegere, nitapata maharage, si ndio? Ya kula mwaka. Anasema Mungu haiwezekani, naomba chakula ndani. Mungu wangu akikuletea chakula hicho, hey, hey. Na mimi nitaacha utumishi. Sikiliza nikwambie. Tusirahisishe vitu ambavyo Yesu hakuvirahisisha. Pokea maarifa katika jina la Yesu. Pokea maarifa katika jina la Yesu. Pokea maarifa katika jina la Yesu. Hapo vipi? Sasa wewe unataka kutuambia nini? Anakuja mtu anakuambia oh haleluya, Bwana amenituma. Sawa. Zamani zile tulikuwa tuna maarifa juu ya mambo ya Mungu. Hata mambo ya Mungu yanahitaji maarifa. Anakuja mtu anakuambia Bwana amenituma unipe 200,000. Wewe unaingia ndani unatoa 200,000, si ndio? Oh Bwana, Bwana amemtuma. Sasa nani azuie Bwana amemtuma? Ha? Sikiliza nikwambie. Bwana akimtuma aje achukue 200,000, amtume aende benki kuu akachukue bilioni. Kwa nini Bwana simtume benki? Aje amtume kwangu mimi we. Au Bwana anataka kunipima imani? Unaweza kwamba sasa hivi na nyie nataka niwaambie kuna habari moja nataka niwaambie Bwana alioniambia wiki hii. Nataka niwaambie. Kitu cha kwanza alichoniambia akasema mwaka huu matapeli watakuwa wengi sana. Hilo kuna mtu atalia tu ndani asiponielewa. Humu ndani kuna siku tu hata usiponiambia mimi kuna siku utaongea tu na mtu mwenzako, mwambie mwenzako tayari. Nini? Yesu akanionyesha ule mkanda mzima. Usiruhusu, nakwambia tena, usiruhusu mtu yoyote usiyefahamiana naye mkafanya biashara pamoja. Utalia. Usitume hela kwa mtu yoyote usiyemjua. Amenionyesha ule mkanda, akaniambia basi nenda kawaambie Wakristo wako mwaka huu matapeli ni wengi. Na unajua mwenye kiu ya kuendelea hutapeliwa. Si anatamani kila sehemu afike. Lazima utapigwa tu. Tuma hela Unapigiwa simu, tuna biashara ya mota. Mwambie mimi sina mpango wa mota, peleka kwa Bakhresa. Ndio ana viwanda huko. Hapo vipi? Sasa mimi mota za maji Njombe na miporomoko hii, mota za maji za nini? Eti miporomoko yote nikienda maji natega tu na mwagilia kinyungu. Si ndio? Kwa hiyo nataka niwaambie, nazungumza katika simplify na simplify sana, lakini ndicho kitu ambacho Mungu ameniambia. Ameniambia Gervas, mwaka huu kwa wana Glory watatapeliwa.